Mbia tuko mitaa fulani hivi, mitaa studio za Fonem kwa Czo. Bwana. Sikia nilivyofika tu, nagoma pia nalisikia. Unasikia? Ngoja nikupelekee maiki ulisikie.
Eti mwenzangu wazi anaona sana nipa shida, waganga wa jadi nishasomewa vitabu ila vyote vimedunda.
Dawa yangu kuwa na wewe. Bwana, ngoja hiyo unasema wapi? Naomba turudiane. Ewa iligoma mwanangu, bwana linapo trend huko. Bwana linapo trend eh. Sasa nikaona sio kweli. Nimekuja kwa producer mwenyewe kwanza, producer mwenyewe kupiga naye mastori. Ili mimi nataka nilipunguze. Ili lipunguzwe ili. Lipunguzwe ehe. Hapa sijakuonyesha tu. Muonyeshe sasa hapa nimekuja bwana ile Buba voice ya mtaa. Kutana na producer Czo studio kwake hapa tumemkuta nje anaandaa andaa si mazingira gani mwenyewe. Mimi siwazi. Kama unavyoona tuko na mjomba wetu mpiga panga. Mjomba unaonekana unapiga panga.
Baba tunarekebisha studio yetu.
Sasa studio na miti miti inahusiana na nini?
Umo umo hii nani ukacha tunaweka ndani umo Swahilini umo.
Ah, kweli bwana, huo ni urembo mmoja hapo.
So shuani umo baba.
Nakubali. Bwana mambo vipi?
Ah, vipi ndugu? Ah, bye bye.
Kama acha basi.
Niko mbali ndugu yangu.
Njoo watu kae kwa hapa. Ah, ila hapo hapo ndo pazuri. Hapo hapo.
Ah,
Hapo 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 hapo.
niko mbali ndugu yangu, mbali niko
Bwana, unaangalia huko eh?
mwenzako niko na niko bize na mjomba na mkata mimi ndugu yangu umenishtukiza.
Ah, sasa mimi bwana ndugu yangu ni mguu wako. Japokuwa mguu una mwenyewe lakini ni mguu wako.
Ah,
Sasa leo nataka watu wakujue kwanza. Wewe jitambulishe, mambo mimi siyataki. Jitambulishe kwanza. Nimekuja kwa pointi muhimu na mwenyewe unaijua.
kweli kabisa.
Jitambulishe watu wakujue.
Ah, naitwa Czo Magrid.
Producer Czo Magrid, mkali Ponjolo, mkali kabisa.
Yeah. Kali kabisa, mkali kidogo.
Ya, mkali kabisa producer Czo. Au sio mwanangu?
Ah, ile ile kaka.
Bwana kuona sasa hivi unasumbua sumbua mwanangu.
Da, kidogo ila sio sana.
Kidogo sio sana wapi ndugu yangu?
Ah, si unajua nina force force bro.
Mungu amebless, naona kuna kibao kinasumbua sana.
Yeah.
Alafu nilipofika tu hapa nakisikia kinafanya kazi.
Ndio, si unajua tena kitu kizuri mimi napenda sana kuwasikiliza wasanii mwenzako. Yaani so hii tu, yaani ngoma nzuri mimi nasikiliza. Kwa hiyo hii kali kama hivyo nasikiliza, mimi nasikiliza.
So unasikiliza, si umefanya wewe?
Hata nisingefanya mimi pia ningesikiliza kwa sababu kali na msanii kafanya kitu kikubwa.
Ah, hii ya kweli kweli usikize tu producer unakaa unasikiliza ngoma ya producer mwenzio, unaweza?
Eh. Nasikiliza yaani ah, mimi bro ayo right.
Wewe producer gani unamsikiliza? Wasingeli.
Wasingeli. Ah, labda Kenny.
Mwingine nataka watatu.
Watatu na Bongo Flava au nini asingeli?
Wasingeli ambao kabisa unajua mbona msanii huyu wa Singeli. Ah, yani producer huyu wa Singeli anafanya kitu kizuri, mimi nakaa na mimi namsikiliza.
Kenny, Gudi hivyo.
Bado wa mwisho.
Wa mwisho mimi wa Bongo Flava Ayolaiza tu basi.
Kwa Laiza ukimweka hapo na anakaa watatu.
Ayolaiza watatu wa kwanza, yaani ule ndo wa kwanza ndo ambaye mimi yani naweza nikamsikiliza, yani sio naweza namsikiliza na natamani nifanye vitu anavyofanya na one time.
Wa kwanza. Ukimtoa Laiza, Kenny na Gudi.
Ukimtoa Laiza, Kenny na Gudi basi.
Mbona wakali kibao wanafanya vizuri huku kwenu huku Mbagala Mbagala, mbona hata sijawasikia kuwataja.
Wapo wanafanya.
Wewe mkali gani Mbagala unamuona kabisa huyu anafanya kama mimi au anafanya kitu fulani ambaye unamkubali, producer gani hapa?
Ah, Mbagala. Ah, sijaona kitu kigeni.
Kwa hiyo kitu kaendelea kutoka producer Mbagala ni kitu cha kile kile kinajirudia.
Ila hivyo yani asilimia nyingi tupo hivyo.
Hivi karibuni Dully Kibodi katoa hiti, alafu producer kutoka Mbagala, alafu mitai katoa hiti kibao, alafu unasema uoni kitu alichokifanya kweli ndugu yangu.
Zipi?
Hiti nyingi.
Zipi yani iti zipi?
Ndugu yangu hata kwa Dully Kibodi wenyewe unamjua?
Duli.
Dully Kibodi, Dully Kibodi.
Yani
Producer Singeli Dully Kibodi wa huku Mbagala ambaye sasa hivi anasumbua na msanii wake Donny Breeze ambaye kuna hiti kibao anazifanya.
Duli mimi simjui, labda Doni. Doni mimi ndo namjua. Na Doni yenyewe sio namjua kwa sababu namjua Doni. Ngoma nyingi kwanza wanazofanya ni copy. Kwa hiyo mimi nikisikiliza Bongo Flava nikiipenda ikaigeuza kwenye singeli mimi naisikiliza. Inge Bongo Flava.
Mbagala hii, na huyu ni producer Mbagala hapa hapa. Mitaa hii karibu karibu, lakini anakuambia Dully Kibodi ya mjini katika wakali wake wa Singeli ambaye amefanya maproducer, anakuambia kamtaja tu ama maproducer yake kamtaja wa Singeli, kamtaja Kenny na Gudi. Ukiwatoa wao kujumlisha maproducer wote wakali ambao wao anawakubali kabisa, wa kwanza kamweka Eliza kutoka pale Wasafi. Akati hapa alipokuwepo wewe ni mipaka kabisa na producer kibao wa Singeli ambao hapa kina Fadhili Chunchu, akina Dully Kibodi, akina Pacheco, akina watu kibao wametokea huko Mbagala, lakini nakwambia wote wanafanya muziki ambao kujirudia. Eh bwana, iko unaona unachokifanya wewe katika ngoma yako hit ambayo inasumbua ni kitu cha tofauti kabisa ambacho mpaka wewe umeona kabisa hakuna ambaye mtu anaweza kufuata miondoko kama ile.
Wapo wanafanya wengi na siwezi kusema ni iti. Si unajua zile. Ila wapo wengi wanafanya kama vile, na wapo tumeona ngoma ilivyoachiwa, wapo wengi wamefanya, wamepiga mabiti, wameimba biti ile ile, wamechukua tena wamelisample.
Biti hiyo hiyo ambayo watu wamefanya wamelisample.
Hiyo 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 moja.
Eh bwana, wewe producer gani?
Wapo.
Ngoma hizo zishatoka au bado?
Wapo, na ndio maana nikasemaje, yani maproducer wengi wa Kimbagala au kwa chini tunapenda sana vitu vya
Kwani kutafuniwa si tumeze tu, kuumiza kichwa ni ngumu.
yani ni ngumu, yani ndio wengi tupo hivyo. Kwa hiyo mbona hata mimi hapa ngoma hii ujue hii mimi yes Stizo alivyokuja tu na idea yake yani mmoja tumekaa tumefikiria, lakini akaniambia mdogo wangu tutafute kitu cha utofauti.
Tofauti.
So unajua tuko pale mimi Stizo na tuliko watatu, tuna mdogo wake MP, simeelewa.
Ndio.
Tumekaa pale kweli bwana Stizo akaniambia hapa tutafute kitu cha utofauti, cha utofauti, cha utofauti. So unajua kweli bwana tumetafuta kitu cha utofauti na Stizo ile beat ile mara kwanza alikataa ile kurekodia. Lakini mimi nilimforce nikamwambia kaka tujaribu, naweza tukapata kitu kikubwa. Kweli kupiga mistari nikaona brother hiyo mistari noma. Hiyo tunaondoka. Kweli Mungu kajalia kweli karekodi na siku ile last. Oh brother kwanza ule iti anazijua.
Hii ngoma yako ya ngapi kufanya na Stizo?
Hii naweza nikasema official ngoma. Hii ndio ya kwanza.
Kwa sababu imeenda ndo naipa official.
Yani ndo sio kwa sababu imeenda.
Kumbe
Ni kwa sababu mimi ndo ngoma, yani nilifanyaga naye ngoma ya Ramadhani ile si ya kupita tu ambayo hata mtu hawezi kusoo sana. Lakini kuja kufanya naye official ambao ngoma ambao ya kuwagusa watu kama hivi mashabiki zetu walivyotupokea ni ndo ile ya kwanza.
unaonaje watu walivyoipokea ngoma na walivyoipokea na wewe sasa hivi jinsi ulivyokuwa yani umepiga hatua kiasi gani huku ilipofika ngoma na wewe yani?
Ngoma watu kwanza la
Sababu wewe ndo mpishi tuseme ambao umekaa jikoni. Kwa hiyo sasa kitu kinavyokwenda na wewe pia kuna kitu fulani na utakuwa umepiga hatua hivi, kwa sababu ngoma kweli inasumbua, kila ukiburuza kwa TikTok mitaani kote inasikika kusema ukweli. Umefikia wapi? Umepiga hatua kiasi gani? Mashabiki zako wanataka kujua labda.
hatua sijaipiga sana ile, na imani ipo hatua kubwa, ile na imani kuna kitu kikubwa kipo mbele kinakuja.
Kinakuja. Mungu akunje.
Mungu akunji. Yaani na imani ipo, na uzuri nashukuru sana mashabiki zetu, marafiki zetu, ngoma wameipokea kwa uzuri.
Milioni ngapi ile umefanya naye kazi Stizo?
Ile ngoma
Bana ile ngoma
ile hamna eti milioni ngapi? Yaani unajua kwa kitu cha kuamini.
Eh.
Mimi na imani kabisa, yaani sidhani kama kuna uhitaji wa nini.
Wa hela kama kitu kizuri unakijua.
Sidhani kama kuna labda wachache, ila na imani hivyo. Yaani kitu ambacho kizuri hakuna uhitaji wa hela.
Eh bwana, hapa ndo producer ambaye amefanya goma naomba turudiane. Goma la Stizo. Nadhani mimi mnalijua, ninafanya vizuri sana kwa mitandaoni sasa hivi, hata mitaani ukipita kwenye mabodaboda, kwenye manini ya magari makubwa ya daladala anaitwaje?
Hichi au basi.
Daladala hizi tuseme costa hizi, kwenye makosta huko ukipita nasikia bwana goma lile linapigwa nini. Sema kwa heshima sana, huyu ndo producer ambaye amefanya kwa kitu mitaa hapa Mbagala Kiburugwa. Eh bwana, sasa wewe hapa mimi nataka nikuulize kitu chengine ambacho mimi kama producer kama nyie nilikuwa natamani siku ninapokutana na producer kama wewe, mimi nitamani niwaulize. Sasa leo wewe mmoja hapo leo umekaa hivi, kwa nini wasanii wadogo mnavimbiaga sana wanapokuja studio kufanya na nyie kazi? Mfano kama wewe sasa hivi jinsi ulivyoenda hapo, mimi na imani tayari kuna watu ushawakwaza kwenye upokeaji wa simu wanapotaka kufanya kazi na wewe kwa muda huu. Kwa nini inakuwaga hivyo?
Yaani wengi wapo hivyo na wanajua hivyo. Yaani kwa kwanza ni wapo ambao na kwanza na wapo ambao si wa kwanza, kwa sababu kuna wengine wanajua mimi na force nini, kuna wengine kwa sababu wengi hawajui hata ile ngoma mimi nimeifanya fanya vipi, Nimeifanya kwenye vifaa vya aina gani na nahitaji sasa hivi nijiendeleze kiasi gani. Kwa wengi hawajui hivyo, kwa wengi tunawakwaza, wapo wananipigia simu si one time siwapokelee kwa sababu nakuwa niko busy kuforce kitu fulani, mradi niwapambanie na wao au tupambaniane na wale, mradi tufike pale ambapo tunapopataka. Mimi huwaga kaka, ukifuatilia mimi sivimbiagi wasanii. Sijui unanielewa. Alafu mimi naishi sana peace na watu.
Alafu kuna kitu kingine nikuulize. Mbona inasemekana wewe producer unachelewesha sana ngoma za watu kuzitoa? Hiyo shida unayo au basi sawa, kwa sababu nimekupoint tu producer wewe. Hii imekaje kwa maproducer wote wanapochelewesha kutoa ngoma za wasanii ambao hususan wale wadogo kama nilivyokuambia hapo mwanzo? Hii imekaaje kwa wasanii wadogo? Kwa nini mnaletea mieyusho maproducer? Hasa wewe sasa hivi umeenda kidogo. Sidhani kama zile kazi za wasanii wa mwanzo utakuwa nazo macho macho kuzimaliza.
Basi yani mbona hii ngoma ilivyosogea tu kidogo tunavyoipokea. Basi kaka mimi naumiza sana kichwa kwa kila msanii.
Au angalii mtu.
Yes, angalii mtu naumiza kichwa mradi zizidi kufanyeje? Kwenda. Si unanielewa?
Nakubali sana bwana, hapa ni Voice ya Mtaa tukiwa na producer Czo Magrid kutoka mitaa fulani ya Mbagala Kiburugwa kama nilivyokuambia. Studio yetu inaitwaje?
For name.
Fonemu. Bwana, kurekodi rekodi shilingi ngapi?
Hapo simu bro.
Simu ziite.
Simu hiyo Czo Magrid.
Mitandaoni natumia kwa jina gani? Hiyo Czo Magrid.
TikTok bwana. Ukiingia TikTok hiyo Czo Magrid sina video nyingi, mbili tu.
Hiyo hiyo tunakutana nayo, kuna video mbili tu. Ndio hiyo hiyo ya hiyo Czo Magrid.
Mbili. So
Kwa heshima sana ndugu yangu Czo Magrid, asante sana kwa muda wako.
haina shida.
Au sio ndugu yangu? Poa baba.